Haleluya! Ni wakati mwingine tena ambao umekubalika nami kuja mbele zako tena, lakini nikiwa na mada inayosema wachungaji na wahubiri wote mlionyamaza kwenye jambo la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nyie fungeni makanisa yenu na mfanye mabanda ya mpira, kwa sababu hakuna mbingu mtakayoienda. Wachungaji na wahubiri mlionyamaza kwenye chakata hili ama kwenye hili jambo linalomhusu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ninyi fungeni tu makanisa yenu na muweke eza vyo vibanda vya kuchezea mpira, kwa sababu hamna mbingu mtakayoienda. Kwa nini nazungumza maneno haya ama kwa nini nasema lugha hii ngumu ambayo bila shaka kueleweka inaweza ikawa ni lugha ambayo kama ieleweki, lakini ukweli ndio huo. Nataka nikwambie jambo moja ya kwamba huenda katika habari ya neno la Mungu ama katika habari ya huduma ulionayo na uhubiri ama na usimamizi wa jambo ulionalo ama huduma ulionayo, hujai kujua ya kwamba Biblia ama wokovu ulitaka nini. Katika Biblia, tangu Biblia inaanza kutengenezwa ama tangu mwanzo wa msingi wa Biblia, tangu mwanzo wa Yesu mwenyewe Kristo ambaye ndio msingi, ambaye ndio mwanzilishi, ndio muasisi, hamna mwanadamu yeyote aliyewahi kuhubiri neno la Mungu kabisa akabaki kuwa salama. Hamna mwanadamu, hamna kiumbe kwa neno la Mungu aliyewahi kusimama na wokovu na kusimamia neno la Mungu kabisa kama jinsi lilivyo akabaki kuwa salama. Sasa ikiwa katika sakata hili mmenyamaza na nyie mnajua ya kwamba huenda anayezungumza ni mambo ya haki, ama katika habari ya neno la Mungu anaona ya kwamba hamna kosa alilotenda, lakini hamna mtu anayesimama upande wake aweza kujitokeza ya kwamba mimi niko mahali hapa kwa ajili ya mtu huyu, kulingana tu na mambo anazungumza ni mambo ya muhimu na ni mambo ya haki, mimi niko tayari kwa hili, lakini msimzuru, mmenyamaza. Basi ninyi huenda mkawa hamna mbingu kabisa, huenda mbingu mkawa hamnayo ya kuingia, kwa sababu kama mnayo mbingu, uchungu ule ambao Mungu aliuleta mwenyewe ya kwamba watu wao watakapoabudu basi wao wamoja katika imani, lakini pia wao wamoja katika mambo ya haki. Ninyi mmenyamaza, hakuna mbingu mtakayoienda. Sasa ikiwa mmenyamaza katika mchakato huu wote unaendelea, hakuna haja ya kuabudu, kwa sababu nachohakikishia ya kwamba hamna mbingu mtakayoingia. Haiko mbingu ya namna hiyo, haiko mbingu ambayo mtaingia ambayo itawaonyesha ya kwamba ninyi ni watu ambao mtakuwa mmesimama katika haki na hata utakatifu unaozungumza mtakuwa mmekizi vigezo vyake. Lakini kabla sijaendelea, huenda labda ni kudodosea kidogo habari ya Injili, ni kuonesha kwamba uhubiri utaka nini, tuhubiri nini, ama Injili ilikuwa ni nini. Katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 17, ambao maneno haya ndio yamepelekea hata mchungaji Mbarikiwa kuingia kwenye chakata hili ambalo linamsumbua ama kwenye hili jambo ambalo mnaliona ya kwamba ni kama ni mtu ambaye kaenda ama anajifanya sana ama ni mtu ambaye sisi tumwache tu aende kula, hawajui maana ya kuhubiri Injili. Walao ni kufunulia Injili itaka tuhubiri nini uweze kujua, kwa sababu huenda una kanisa lakini hujajua Injili itaka nini. Lakini Injili kabisa ya kweli ambayo ndio Kristo alileta na alitaka ya kwamba mwanadamu aina yoyote ambaye atakubali kumfuata basi aweze kuishi na kuhubiri hiyo. Hawakubali kuwa salama, hawakubali kuwa salama toka Biblia inaanza, Biblia ama ubiri na Injili ilijaa misukosuko mingi, ilijaa misukosuko mingi sana. Ilijaa watu kufungwa, ilijaa watu kuteswa, ilijaa watu kuchinjwa, ilijaa watu kufungwa, ilijaa watu kushtakiwa. Kwa nini? Kwa sababu hamna Injili kabisa ama mhubiri aliyesimama na kweli. Yeye alikuwa ni nuru katika mambo maovu yalipokuwa akionekana, alikuwa akijitokeza kusema waziwazi ya kwamba hili jambo ni hatari na mtu usilifanye, aidha una cheo, aidha una mamlaka fulani, lakini yeye akuangalia mamlaka alionao mwanadamu aina yoyote. Yeye pale popote ulipoonekana uovu kwa mtu aina yoyote, alipanyosha na akasema ukweli wa neno la Mungu ya kwamba Mungu alitaka tuishi hivi na msiende hivi. Kwa hiyo hiyo ilipelekea wakati mwingine kwa watu ambao walikuwa na roho iliyokuwa ngumu ama roho ya shetani au ndio walimwandama, na ndio ilipelekea watu hawa kutokukaa kwa muda mrefu na ilipelekea kutokuwa na usalama katika maisha yao. Kipande kikubwa cha watu wa Mungu ni watu ambao waliishi maisha misukosuko sana, kwa sababu kila ulipokuwa na kicha popote alipoona uovu alikuwa achi kusema. Sasa wahubiri wa siku hizi mna watu, yani mna mambo ya kuchambua kwamba haya tunaweza tukakemea, lakini kuna mambo mengine kukemea mwezi. Lakini katika jambo la watu wenye mamlaka wanajiita kwamba ni watu wa serikali Hata kama akitenda maovu, amna mhubiri anayesimama kunyosha na kuweza kupinga upotovu huo ama kuweka sawa jambo hilo. Hayo mnanyamaza. Sasa ikiwa amenyamaza, basi amepatikana mtu ambaye kajitokeza kusema hayo, amna mtu anayemuunga mkono, amna mbingu mnayoenda, na wahakikishia amna mbingu mnayoienda, kwa sababu hata kama ni utakatifu sio huo. Toka Yesu anaanza, toka Biblia inaanza, popote ilipoonekana kuna ilikuwepo kosa, mtu wa Mungu alisimama na alikemea kwa nguvu zake zote, kwa akili na ufahamu wake kote na uwezo aliokuwa nao, na mwisho wa siku ilimpelekea kwenye mauti. Lakini pia waliokuwa ni watu ambao wana roho ama waliokuwa na roho ya Kristo ndani yake, hao ndio walimuunga wakijua ya kwamba baada ya maisha kuna maisha mengine. Mtu wa Mungu, kabla sijaendelea sana kusomee katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Yaani wewe kama umenyamaza kwenye chakata hili, unasema kwamba tuko pamoja katika habari ya ulimwengu wa roho, yaani haujitokezi waziwazi kwenye hatari kama hizi kumuunga mkono. Mimi namuunga mkono sana, namuunga mkono sana baba yangu, namuunga mkono sana kwa lolote ambalo litatokea, niko nyuma yake, namuunga mkono sana. Ndio maana hata hapa nimejitokeza ya kwamba ikiwa utakuwa ni mtu ambaye unajihesabu ya kwamba waweza ukaenda mbinguni, lakini katika jambo hili hautaweza kujitokeza, basi mbingu ya aina hiyo haipo ambayo itakupokea, kwa sababu kama ni Mungu mwenyewe ambaye yuko ndani yako na unajua ya kwamba hapa unabudi uende mbinguni, ilikuwa vyema sana uweze kuonekana katika jambo hili, kwa sababu kipande kikubwa yote ambayo imeendelea na mchakato mzima wa shida iliyojitokeza na akaingia babangu kwenye chakata hili, kipande kikubwa amesema kwenye habari ya utakatifu, kwenye habari ya haki, ambao ndio wewe unajua kwamba huo utakatifu na haki utakupeleka kwenda mbinguni. Sasa ikiwa umenyamaza mpaka dakika hii, haujitokezi hadharani kusema ya kwamba mimi ni pamoja naye, lakini pia maneno nayoongea ni ya haki, hakuna mbingu unayoenda. Hayo mabanda ama hivyo hayo makanisa mlionayo yafungeni tu, yafungeni tu, wala mweke hayo mabanda ya mipira, wala mweke hayo mabanda ya mipira waingizie vipato, yafungeni, kwa sababu nachoamini ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kwenda, hakuna mtu atakayeweza kwenda, hakuna mbingu itakayopokea watu aina hiyo, haipo, haipo. Toka Biblia inaanza, haipo mbingu ikupokea watu waoga, ikupokea watu ambao walikuwa wakiangalia tu mambo yanaharibika, wanaangalia tu, haikupokea watu wanajisia, ilipokea watu ambao walijikana maisha yao. Ndio maana anasema Yesu ya kwamba mwanadamu ama mtu yeyote akitaka kunifuata, basi ajitweke msalaba wake kisha anifuate, ajikane mwenyewe. Uhubiri ni kifo, uhubiri ni kujikana, kuyatoa maisha yako kwa ajili ya watu wengine, ni kujitoa maisha yako, ni kutoa uhai wako, kuona sio kitu cha thamani kwa ajili ya kutetea, kusimamisha kusudi la Mungu duniani, lakini pia na kuweka mambo sawa mahali ambapo hayako sawa, hata kama ni kwenye hatari. Hiyo ndio injili na ndio ulikuwa uhubiri, na ndio alikuwa mtu ambaye kielelezo cha kwamba utaenda mbinguni ilikuwa ni hiyo, lakini nje na hapo hakuna mbingu mtaenda. Na kusomea andiko katika kitabu cha Isaya 1:17 uweze kuelewa, uweze kuelewa mnaenda mbingu gani, mnaenda mbingu gani, mbingu gani ipo, mbingu gani hiyo ambayo mnahubiriana, mbingu gani, mbingu gani, mbingu gani? Toka nisomee, nisomee mbingu gani? Angalia Yesu misukosuko, angalia Yesu misukosuko aliyojaa. Biblia inasema ya kwamba alikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu katika Luka sura ya 2 mstari wa 52 kwamba alikuwa akikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu, lakini pamoja na kumpendeza Mungu na wanadamu bado ni moja ya mtu ambaye alitafuta kuuawa na mpaka alifanikiwa kumuua. Kwa nini? Ya kwamba walikuwepo watu ambao ni kweli katika maisha yake yote hamna jamii iliyokuwa ikimshuhudia uovu, hata baba Mbarikiwa hamna jamii inamshuhudia uovu, lakini wako watu ambao walikuwa wataki kuguswa, walikuwa untouchable, hawataki kuguswa. Ni kwamba ukigusa kosa lake basi hataki kukosolewa hata kama amekosea. Nao watu ndio walimtafuta kumua, Mafarisayo, watu wenye vyeo, watu wenye mamlaka. Sasa hao ndo kama kipindi hiki ya kwamba ukiuliza ya kwamba nani anamshuhudia Mbarikiwa dhambi, hayupo. Iwe ni kwenye jamii hayupo, iwe ni kwenye mtaa unaoishi hayupo. Lakini kwa nini wanatafuta kumuua ama kwa nini wanamsumbua hivi? Ni watu wenye mamlaka ambao hawataki kuguswa. Sasa toka Biblia inaanza hakuna mtu aliyewahi kusimamisha kusudi la Mungu ama kuishi sawa na Biblia ilivyotaka akaishi salama, kwa sababu yeye kipande kikubwa ama chote alikuwa ni nuru mahali penye uovu. Haijalishi ya kwamba ilikuwepo hatari, yeye alikuwa akikemea popote, alikuwa akisema hapa hatuendi sawa na hapa tubadilike, hata kama ni kwenye hatari. Sasa ikiwa mpaka sasa hivi haujitokezi kusema, haujitokezi kusema, naona kanisa funga, haipo mbingu ya hivyo, mtu wa Mungu, haipo mbingu, haipo mbingu, haipo mbingu ya hivyo, haipo mbingu itakopokea kizazi kizembe na kizazi kinyonge namna hiyo. Haipo mbingu inayopokea watu wa namna hiyo. Ilipokea watu mashujaa ambao mchana kutwa Kila alipokuwa akienda walikuwa waone ya kwamba wana uhalali wa kurudi. Yaani walipokuwa akienda kuhubiri Injili ama akienda kusema mahali fulani ya kwamba Yesu ni Kristo, alikuwa ya kwamba atarudi salama. Yaani yeye alijua ya kwamba huenda maisha yake yakapotelea kule kule, kwa sababu hakujua kwamba kama atarudi hao ndo watu mbingu iliwapokea. Soma Biblia, soma Biblia, soma Biblia. Pande zote twazikika, lakini hatusongwi. Mchana kutwa tuhesabiwa kama kuwa kondoo kuchinjwa, ni maneno ya Paulo. Tuhesabiwa kama ni maneno ya kuchinjwa. Ulimwengu haukustahili kuwa pamoja na sisi, haukustahili kwa sababu popote tulipoona ya kwamba kuna uovu, sisi tuliinuka kukemea. Kwa dunia na jamii haikutuona ya kwamba tuna wale kuishi nao, ndio watu ambao mbinguni tunawasoma ya kwamba waliondoka watu wa namna hiyo. Lakini wewe ambaye unaona ya kwamba usalama wa maisha yako ni bora sana kuliko maisha ya baadaye, basi hauwezi ukafunga sala yako, wala ukaka kwa kilabu ama mpira, ukaka kwa kilabu ama mpira, huwezi kuzipokea hizo pesa. Lakini kama unaabudu ukijua ya kwamba iko mbingu, basi mbingu haijawahi pokea watu wa jinsia tangu misingi ya ulimwengu kuwepo. Tulikata tamaa ya kuishi, ulimwengu haukustahili kwa pamoja na sisi. Mchana kutwa tuhesabiwa kwa kama kondoo kuchinjwa. Hatari za vijijini, hatari za mitoni, hatari za baharini, hatari za taifa letu, hatari za taifa lingine. Hao ndio watu ambao unaposoma habari zao mpaka mwili unasema ya kwamba la, kumbe ni hivi. Unasema takbiri, unasema takbiri nini hiki? Unasema niko tayari kwa lolote. Wala maneno hayo unavyoyasikia yanasimua mwili, unasema ya kwamba Biblia ilitoa watu wa namna hii. Unasema lolote liwalo, lakini bado jambo gani la kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni ziki, njaa, hatari, upanga wenye mamlaka? Jambo gani la kututenga na upendo wa Kristo? Hakuna. Aliyeko juu, aliyeko chini, aliyeko duniani, atakayekuja hawezi akatutenga na upendo. Iwe ni mauti, iwe ni uzima, iwe ni hatari, haiwezi kututenga na upendo wa Kristo ambao tumeuthibitisha katika miili yetu. Lakini hata baada ya maisha haya uko uzima ambao tutafurahi na kula sana. Na kusomea Injili, hujui Injili wewe. Funga kanisa lako. Yaani ikiwa hautasimama kwa hili kujitokeza, haina mbingu utakayoingia, haiko mbingu. Isaya 1 mstari wa 17. Nikuoneshe hapo Injili itakatuhubiri nini. Saa 1:17 Biblia inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni. Tarudia Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wapatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wasaidieni walioonewa, mteteni mjane. Walionewa na mwanadamu ama kiumbe awe yoyote yule, au kwenye nafasi ya juu, awe ni rais, awe ni waziri mkuu, awe ni mtu ambaye dunia akisema yote ananyamaza, endapo atamtesa mwanadamu na yote na kumwonea, wewe mtu wa Mungu unayekuwa nuru, jitokeze uweze kumtetea, jitokeze uweze kumtetea, hata kama ni mtu ambaye anatisha, ambaye dunia na jamii kwa ujumla na watu wote wanaogopa kumwambia, lakini wewe uliye nuru jitetee kumwambia, hata kama ni kwenye hatari. Alimada nia yako na lengo uweze kutimiza maandiko haya. Haya ndio tiketi ambayo itakuonyesha kwamba wewe ni kwenda unaenda mbinguni, lakini nje na hapo hamna mbingu ya namna hiyo. Jifunzeni kutenda haki, wateteeni walioonewa, walionewa na mwanadamu yoyote yule. Kipande kikubwa Baba Mbarikiwa, kipande kikubwa Baba Mbarikiwa. Alikuwa na uwezo wa kunyamaza, lakini yako mambo yanaendelea. Nia yake na lengo anataka kwamba walau usiwepo onezi unaotokeza, usiwepo onezi wote ambao utaendelea, usiwepo onezi, kwa sababu mpaka chakato hili hadi inapelekea mtoto kufariki na anapatikana aliyemuua, anapatikana aliyemuua. Maana kama angenyamaza bado jambo la uonezi wa vifo vingeendelea. Sasa anajaribu kusema walau atetee watu wengine, lakini hamna mhubiri yote anajitokeza kusema upande wake, wala kusema ya kwamba muacheni mtu huyu ama mimi kwa upande wake. Wewe lakini bado unasema na kuhubiri na Biblia hii. Biblia unahubiri Biblia gani wewe? Unahubiri neno gani? Biblia gani? Mstari gani unaosoma wewe ambao unasema ya kwamba unakuonyesha kwamba mbinguni utaenda? Haya sio ya haki haya. Mteteni aliyeonewa na mtu yoyote yule.
Tumtetee alionewa na mwanadamu aina yote yule, alionewa na mtu aina yote tumtetee. Biblia gani unaisoma wewe? Unasoma Biblia gani ambaye itakuonyesha kwamba mbinguni unaenda, itakuhalalisha kwamba mbinguni utaenda? Biblia gani unaisoma wewe? Mtu wa Mungu, fungeni, fungeni, fungeni kabisa, fungeni. Hamna mbingu ya hivyo toka misingi ya dunia kuwepo, hamna mbingu ya hivyo inayopokea mataira na ujinga wa namna hiyo, haipo. Yaani ikiwa umenyamaza mpaka sasa hivi haujitokezi wala kusema ya kwamba nipo upande wake, hata kama usifike eneo la tukio, lakini kokote uliko jitokeza mtandao, kwa sababu simu zimekuja, nia yake ni kutaka walau dunia iweze kujua kwamba mtu fulani huwa anakuwa pamoja na mtu fulani. Haujitokeza kwenye mtandao kusema ya kwamba mimi hili jambo sikubaliana nao ama niko upande wa mtu huyu. Funga, funga. Unazalisha neno la Mungu, unazalisha. Na kwa mujibu, kama ningekuwa na mamlaka mimi ningewatimua sana, kwa sababu mnazalisha neno la Mungu. Neno la Mungu mnazalisha maisha yenu. Nani wewe utaishi milele? Nani ambao utaishi milele ya kwamba unatetea maslahi unaona ya kwamba unatetea maslahi ya kwamba ndoa yangu ni ya sawa? Nani utaishi milele wewe? Esa hujui neno la Mungu litaka nini? Hujui neno la Mungu. Mbingu gani unaenda wewe? Mbingu gani unasoma? Mbingu gani unasoma? Mbingu gani? Mbingu gani unasoma wewe? Tusome kitabu cha Warumi hapa. Injili ni kuni, injili ni nini? Injili ni nini? Injili ni nini? Ni kuweka sawa popote ambapo hapako sawa. Inasema ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu. Uhubiri ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu. Injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu upi? Nikusomee kitabu cha Warumi. Warumi. Yaani ikiwa hautasimama kweli, funga kanisa hilo, uendi mbinguni, haiko mbingu ya hivyo. Unapoteza muda tu. Warumi 8:35, tutaanzia hapo. Warumi 8:35. Warumi 8:35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Wa Kristo Yesu. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni ziki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tumeshinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Wala wenye mamlaka wala malaika hawezi akatutenga na upendo wa Kristo, hawezi akatutenga na ukweli ambao tumejua ya kwamba tusiposema huu basi hatuwezi tukadhihirisha kwamba tuna Kristo. Hawezi mwanadamu wa aina yoyote, mwanadamu wa aina yoyote, mwanadamu mwenye uwezo wowote atakayeweza kututenga na upendo wa Kristo. Kama nilivyokwisha kusema ya kwamba mchana kutwa tunauawa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo kuchinjwa, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda, tukijua ya kwamba baada ya maisha yako maisha mengine. Mtu wa Mungu, soma Injili ni nini? Yaani kama hautaweza kuunga mkono kujitokeza, nasema narudia kusema hivi, funga kanisa hilo, lifanye kuwa banda. Haipo mbingu utakaweza kuikanyaga, haipo, haipo. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27. Wafilipi wa kwanza, yes. Wafilipi sura ya kwanza mstari tanzia wa 27 kama sikosei, no. Wafilipi 1, tuachane na hilo andiko, tuachane na hilo, tuachane na hilo. Lakini niseme tu ya kwamba kwa haya jifunze sana, jifunze sana. Kama hutaweza kutokeza kuunga mkono, hamna mbingu utakayoenda, mtu wa Mungu. Funga, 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 funga kanisa, funga.
Mbingu haijawahi pokea watu aina hiyo, haijawahi, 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 haijawahi. Ikiwa kumsapoti mtu mwenye haki ujitokeze, amna mbingu naenda mtu wa Mungu, haipo, haipo mbingu utakayokanyaga, haipo, haipo mbingu utakayoenda. Mwenye mamlaka yeyote uliye kiongozi wa dini ama mhubiri, haujitokezi kusimama juu ya jambo hili ya kwamba huyu mchungaji anaonewa ama niko upande wake, lolote akalomkuta hata mimi pia linikute. Ujitokeze. Haipo mbingu unayoenda, haipo mbingu. Rifa, rudi kwenye Biblia ujue Biblia itaka tuhubiri nini, ama Biblia itama watu namna gani. Yaani mchezo wewe umeingia kichwa kichwa, kuhesabu gharama. Haukuhesabu gharama wakati unakuja kwenye upande wa neno la Mungu, kuhesabu gharama wewe. Ukuhesabu gharama. Haukuhesabu gharama, ukujua Mungu alitaka tuhubiri nini ama tuishije. Ukuhesabu gharama wewe. Haukuhesabu gharama. Haukuhesabu gharama. Haukuhesabu gharama hata siku moja, ukuhesabu gharama. Haukuhesabu gharama. Wakorinto wa pili sura 11 tazama mstari wa 22. Wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu. Mimi ni zaidi, katika tabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara tano nalipigwa mapigo 40 kasoro moja, mara tatu nalipigwa kwa bakola mara moja, nalipigwa kwa mawe mara tatu, nalivunjikiwa jahazi kucha. Nimepata kukaa kilindini katika kusafiri, katika kusafiri, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari za mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kufunga mara nyingi, na katika baridi na kuwa uchi, bagaili ya mambo ya nje yasiyoonekana yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa. Hatari za taifa langu, hatari za taifa langu. Hutaki kuunga mkono, hutaki kuunga mkono. Hamna mbingu unayoenda, hamna mbingu unayoenda. Namaliza kitabu kimoja katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 hadi 42. Mathayo sura ya 10, neno langu la mwisho hili uweze kujua. 10:40 nasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokee nabii kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokee mwenye haki ya kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa angaa kidogo cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amina nawaambia atapokea kama thawabu yake. Ampokee mwenye haki atapokea mwenye haki. Ane kumpokea hata kumsapoti ama kujitokeza katika hatari anazopita mwenye haki ama katika jambo analosimamia lenye haki, wewe pia utakuwa ni moja ya sehemu ya hicho kipande cha haki ambacho ndicho kitakachokuonyesha ya kwamba utaenda mbinguni, na hata mbinguni unakokwenda basi utaendako. Ukimpokea, hata kama ukimsapoti, kumpokea ni kumsapoti pamoja na hatari anazozipitia. Ukimsapoti mtu anayekuja kwenye upande wa haki, utapokea kipande hicho na ndicho kitakuhalalisha ya kwamba mbinguni utaenda. Lakini mtu wa Mungu nje napo, nimewambia fungeni makanisa, hamna mbingu. Yaani katika jambo hili ndio nimejifunza ya kwamba kwa asilimia kubwa Afrika na dunia kwa sasa hivi hamna injili inayohubiriwa kweli. Hamna mhubiri unayehubiri injili. Yaani ikiwa kwa hili Tanzania hamna mtu anayejitokeza, Afrika kwa ujumla ama dunia hamna mtu anayejitokeza. Basi watu wa Mungu, nisema kwamba mbingu itavuna wachache. Mbingu itavuna wachache. Yaani kwa hili iliyojitokeza hili, hamna mtu anayeunga mkono hata mmoja, hamna mtu anayeunga mkono hata mmoja kwa hili. Hamna mbingu mnayoenda, haipo mbingu.
Fungeni makanisa, fungeni makanisa mkafanye biashara tu. Amna mbingu mtakayoingia, haipo. Kwa hii nimejua dunia. Dunia hamna tunakokwenda, hakuna tunakokwenda. Niseme hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, enyosheni mapito. Toto wa simba naye ni simba, kwa kuwa simba hawezi akazaa kiumbe ama kitu ambacho kiko tofauti na roho alionayo. Haya ni maneno ya kijana wa Mbarikiwa Mwakipesile anayesema yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya baba yake aliyemzaa, babake wa zamani mpendwa, ambaye kila anapotazama sura yake anajisikia kupiga hatua, kila anapomtazama mwili na ufahamu wake, anapotazama picha yake popote pale alipokuwa, anajisikia kupiga hatua. Anasema tengenezeni njia ya Bwana, ionyesheni mapito ya Bwana, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Ndio neno ya maana Maranatha. Mungu awabariki. Amen.